Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakuwa tena na moyo wa furaha kukuwa hapa. Mchungaji haiko, alienda kwa kazi ya Mungu kule Kasindi, na sisi wazee wakasema tutembelee kwa masantre zetu. Mimi nasikia kuwa na furaha kukuwa hapa kwetu kwa paroisse. Kuona mimi naanza mwaka na mimi nafika hapa nasema Mungu apewe sifa. Bila kukawia, tunakuwa na kiini ya somo ambayo inasema ya kwamba tuko wafanyakazi pamoja na Mungu. Sasa tusimame na tujenge. Haleluya. Na njoo somo ambayo tutaendelea kuzungumza tu, lakini mimi ndasoma katika kitabu cha Ezra bila kukawia. Kitabu cha Ezra, Ezra sura 3 na mstari wa kwanza, tutasoma pia mstari wa pili. Kitabu cha Ezra tutasoma mstari wa kwanza na mstari wa pili. Ezra sura 3 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Kama tumepata tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Hata ulipowadia mwezi wa saba, na wana wa Israeli walipokuwa katika miji yao, watu wakakusanyika pamoja huko Yerusalemu kama mtu mmoja. Nitatutie kistari pale, kama mtu mmoja. Ndipo akasimama Yoshua mwana wa Yozadaki na ndugu zake makuhani na Zerubabeli mwana wa Shealtieli na ndugu zake, nao wakaijenga madhabahu ya Mungu wa Israeli ili kutoa sadaka za kuteketezwa juu yake, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Musa mtu wa Mungu. Wakaiweka madhabahu juu ya msingi wake, maana hofu imewashika kwa sababu ya watu wa nchi. Wakamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa juu yake, sadaka za kuteketezwa za asubuhi na za jioni. Ni neno la Bwana. Kwa maana muda unaenda haraka, nilikuwa napenda tuzungumze tu kwa sababu ya kusimama na kujenga. Kusimama kwa maana sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu, basi haya tusimame na tujenge. Na msingi wa neno wetu iko katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 3 mstari wa 9, pia Nehemia sura 2:18. Lakini habari ambayo tumezisoma hapa ni habari za mtumishi wa Mungu Ezra. Habari za jengo za hekalu ya Yerusalemu pamoja na kuta za Yerusalemu zinapatikana katika kitabu cha Nehemia na kitabu cha Ezra. Biblia inasema hivi, Ezra akasema hata walipokuwa wameingia katika nchi ya Yerusalemu, kila mtu akiwa katika mji wake, Biblia inasema hivi ya kwamba wakakusanyika pamoja kama vile mtu mmoja ili waende kujenga hekalu la Bwana. Haleluya. Nataka nizungumze mambo ya muhimu, au mimi niite le priorité de priorité, ambayo tunapasha kuwa nayo katika kumjengea Bwana. Kitu cha kwanza kenye mimi nazungumzia, au watu wanasema kwamba walisimama kama vile mtu mmoja, ni kwamba walitumia umoja ili wajenge nyumba ya Bwana. Haya mambo mnayalinganisha wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa pamoja na Yesu anaenda. Biblia inasema hivi ya kwamba wote wakaenda Yerusalemu. Biblia inasema hivi ya kwamba wakapanda katika chumba cha juu na wakaanza kuomba Mungu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2:42 ya kwamba wote walikaa pamoja katika umoja. Jamani, tukitaka kujenga, kitu cha kwanza Mungu anatuomba ni kukaa katika umoja. Tukitaka makwaya ziendelee, makwaya tukae kwa umoja. Kanisa likitaka tuendelee, baraza linaomba likae kwa umoja. Watumishi tukae kwa umoja. Biblia inasema walikuwa kama mtu mmoja.
Jina la Bwana libarikiwe. Mfransa banasema kwamba le peuple s'assembla comme un seul homme. Watu wakakusanyika kama mtu mmoja. Kuna kuwa faida wala umuhimu wa kuwa pamoja. Yohana sura 17 mstari wa 11, ukisoma pale Yesu anapaa mbinguni na anaanza kuombea wale wote wanafunzi wake. Na pale 11 anasema, Bwana, mie siko pamoja nao, lakini kenye mimi nakuomba tu, hitaji yenye mimi nakuomba usiwapatie pesa. Yenye mimi nakuomba, mimi sikwambia uwapatie magari, lakini kenye mimi nakuomba wakae katika umoja, kama vile mimi na wewe Baba na Roho Mtakatifu tuko umoja. Jamani, tukiwa na umoja hakuna linaweza kutushinda. Tukiwa na umoja tutasonga mbele, lakini tukiwa na matengano kila kitu hakitaendelea. Na kutakia asubuhi ya leo, Mkristo hapa kwetu Hermoni, ujikaze uwe na umoja pamoja na mwingine. Haleluya. Kuna kuwa faida ya kuwa na umoja. Faida ya kuwa na umoja, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo, inasema hivi ya kwamba wawili ama watatu wakikusanyika tu pamoja, asema Mungu atafanya nini? Atakuja kukaa pamoja na wao. Ukitaka Mungu akae ndani ya nyumba yako, uwe umoja katika jamaa yako. Hermon, tukipenda Mungu ashuke hapa, inabidi tukae katika umoja. Mungu haezi kaa nafasi ya magabano, haezi kaa nafasi ya ubaguzi, haezi kaa nafasi kwenye watu wamegabuana. Mungu anakaa katikati ya watu ambao wako katika umoja. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwamba inatubidi tukae katika umoja. Umoja unahitaji vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza ni nguvu za Mungu, na kitu cha pili ni nguvu zetu binafsi. Tunahitaji kwanza kuomba Mungu atujaze nguvu. Wale wa mitume walipanda kwa chumba cha juu, na shabaha kubwa ni kuomba Mungu awajaze, Mungu awatie nguvu. Na kitu cha pili, walitoka pale wamejazwa, wakatumia nguvu zao ili wamjengee Bwana. Na sisi ili tujenge ili kanisa, ili tujenge mwili wa Kristo, inatubidi tutumie maombi. Inabidi tuombe nguvu kutoka mbinguni na baadaye tutumie pia nguvu zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Waefeso sura 4 mstari wa 3 nasema kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Inabidi tunahifadhi umoja wa kiroho katika kifungo cha amani. Mungu anapenda tukae pamoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu tugawanye vipawa, tugawanye karama mtu kwa mtu. Ndio maana tunashirikiana. Mwandikaji wa Ibrania anasema tusikose kushirikiana kama vile desturi. Jamani, kukuya mkanisa ni desturi. Kama mtu akukuya kukanisa amekosea, amefanya zambi. Ni neno la Bwana, tushirikiane katika umoja. Kama tunafanya repetition, huko mwanamemba wa repetition, huko mwanamemba wa kwaya haukufika, unakosea. Kama tunakutanana siku ya kwanza kumikutano, we mtumishi haukufika kumkutano, unafanya zambi. Neno la Mungu linasema tushirikiane. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini tushirikiane? Kwa sababu wakati tunashirikiana tunapewana vipawa. Mimi nilikuwa sianza ubiri, lakini nimebarikiwa na nyimbo. Na nilikuwa mimi nasema kose na mimi niimbe. Bwana Yesu asifiwe. Kama muda tu inakuwa na mimi ndaimba. Haleluya. Mimi naona watu wanaimba, watu wanacheza. Eske wale walicheza walikuwa na sie ku repetition? Si banabarikiwa juu sisi tulifanya repetition. Ni kwamba na sisi tulipapatia wenye tuko navyo. Jamani, kila mtu kiungo cha Kristo ni cha maana, kwa maana kinafaa kwa sababu ya jengo la mwili wa Kristo. Unaweza kuya uliingia unaikaa pale na unawaza ya kwamba hauko kitu, lakini kwa sababu umeingia, jina la Bwana limebarikiwa. Mimi niko naona ndugu mmoja alicheza hapa mpaka panaanza filme. Si watu wanabarikiwa juu alicheza. Mimi wewe hukucheza, lakini umebarikiwa kwa sababu mwenzako alicheza. Wewe hukuimba, lakini umebarikiwa kwa sababu mwingine alifanya nini? Aliimba. Haleluya.
Na ile inafanya mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Sisi ni kiungo kwa mwingine na Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa. Kama kiungo kimoja hakiko, ni kwamba mwili hauenee. Ni kwamba kama wewe hukuingia, ni kwamba mwili wa Kristo haukuenea. Ukijitenga na sie, ni kwamba kiungo chako kimetoka, na hatutaweza kujenga kanisa kama kiungo hakiko. Kama wewe ndio mkono ya hii kanisa, ukijikata kwa hii mkono, nani atajenga kanisa? Kama wewe ndio mgulu, hii mgulu ikitoka, nani tena atatembea kwenda uza misumari? Kunaweza kuwa mtu mwenye alitoa pesa, lakini inahitajika miguu ya kwenda kuinunua. Ndio kwa maana ukajitenga mkanisa, mwili wa Kristo hautakuwa tena wa maana. Mungu akusaidie. Mtu yoyote asikushawishi ujitenge na mwili wa Kristo. Kama Mungu alikuita kwa Hermoni, anakuwa na sababu. Mimi nilisema kama bataniuia hapa kwa hii madhabahu ya Hermoni. Siwezi enda fasi. Mama taba nafanya yeye sisi toka mwa Hermoni. Mtanibeba wapi? Mtanibeba wapi? Niko hapa kwa Hermoni. Ndio maana hata unasema unapanda unashuka, ndabakia tu hapa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Nikikosea banipige fimbo na niko hapa. Kama bananionya, banionye na niko wapi? Na niko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Ile ni buguruguru. Mtu mmoja alikuwa ananiita iko Canada. Ananiambia, Amini, nilisikia uko nahubiri, niko nataka nifungue kanisa kule Goma. Eske unaweza kuwa mchungaji wa ile kanisa? Alikwambia upishe mbali, niko Mkristo wa Hermoni. Haleluya! Niende wapi? Kwenye Mungu anapasha nitafutia ni hapa. Biblia inasema ya kwamba ule mnyang'anyi aseme ule Msamaria mwema alimkutana banampiga, akamubeba nyumba ya watunzao. Basi kama alimubeba kuiusi na ule mtu anaenda kule kunani kwa ile ingine, ule mtu anamubeba pale atamtafutia kuisu anamkosa. Mie balinipiga kule nje, timi naacha bupagani, bakanileta mu Hermoni. Ni kwamba mwenye alinileta kwa Hermoni atanitafutia wapi? Atanitafutia kwa Hermoni. Sasa nikitoka hapa mimi naenda nafasi nyingine atanikosa. Jameni, baraka zako ziko wapi? Hapa. Haleluya. Tuliimba hapa ku Golgotha, banamuke tuliwapata hapa hapa, batoto tunawapata hapa. Leo tunasimama tunakuwa na kipara na maivi hapa hapa, na tutaendelea mpaka kufa hapa hapa. Acha tushangilie Bwana kwa makofi makubwa. Nataka kuambia hivi ya kwamba mtu asikushawishi, baraka zako ziko hapa Hermoni. Kitu kenye kiko hapa, simama, kwa maana uko mfanya kazi pamoja na Mungu, ujenge. Huyu Ezra, Biblia inasema hivi ya kwamba ukisoma kule kwa mistari za kwanza, ase roho wa Mungu akachamsha roho za watu ili waende wamjengee Bwana. Hakuna mtu ambaye anaweza jengea Mungu kama roho ya Mungu haimgusi. Roho ya Mungu ikawagusa watu wakasimama kama mtu mmoja, wakaenda kumjengea Bwana. Lakini mbele baweke misingi, walifanya jambo la pili, wakajenga madhabahu. Haleluya. Unajua madhabahu waliijenga juu ya nini? Kwa sababu waoneshe ya kwamba hiki kitu tunataka fanya haiko kwa mtu, lakini ni kwa Mungu. Sijui kama unanielewa mzuri. Kitu kenye tunataka kujenga hapa haiko kwa mtu, lakini ni kwa nani? Ni kwa Mungu. Sasa madhabahu ni nini? Musa wakati alitoka, wanatoka katika nchi ya Misri, ukisoma Mwanzo 25 mstari wa 8, Mungu yeye pekee anasema, anaambia Musa, ambia wana wa Israeli wanijengee madhabahu ili mimi nifanye nini? Nikuye kukaa katikati yao. Ni kwamba Mungu anakaa katikati ya watu ambao wanamjengea madhabahu. Sasa kwa sababu tuko wajenzi pamoja na Mungu, hatuwezi kujenga kama Mungu haiko. Kwa maana tukajenga kama Mungu haiko, jengo halitaendelea. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema ya kwamba hata mlinzi akichunga kama Bwana haiko, ule mlinzi anakesha bure. Anakesha bure. Inabidi tukijenga tujenge madhabahu. Na madhabahu wanafanya nini? Wanatoa sadaka. Na Biblia inasema katika kitabu cha Waroma 12 mstari wa kwanza anasema tuitoe mili yetu kwa dhabihu kamilifu. Ukiitoa mili yako maana unajitoa wewe wote. Ukitoa mwili maana unatoa na vyote vyenye uko navyo. Ukitoa mili maana unatoa chochote, maana wewe wote unajitoa. Kama tunataka tujenge, ujitoe wewe wote. Haiko tu vitu, lakini na wewe peke ufanye nini? Ujitoe ili nyumba ya Bwana ipate kujengwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wakasema wakajenga madhabahu.
Asa batu gani njo walijenga madhabahu wanatoka mubutumwa. Batu wenye biko wanakimbia Misri walifanya miaka 430 biko muutumwa, lakini Mungu anawapatia ma exigence. Nyumba ya Mungu hawataijenga na vitu ya ovyo ovyo, dhahabu, ngozi ya pomboo, fedha, wamjengee Mungu madhabahu. Jameni, ukitaka ubarikiwe umjengee Mungu. Haleluya. Mimi niko na ushuhuda sasa tulijenga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulijenga hapa tuko na maushuhuda, watu waliuza magari sasa tulijenga. Sasa tulijenga hapa tu hii kanisa hii tu. Juu na teknolojia iko inaendelea. Sasa tulijenga hapa ilikuwa kanisa ya bien. Sasa teknolojia iko inaendelea, hii kanisa yetu ishakuwa ya mwisho mzote. Lakini sasa tulianza jenga hapa. Mko watu wenye walikuwa hawana uwezo ya kujuzia hata kinga, bakauza magari. Mungu akainua watu kwa sababu walijitoa kikamilifu. Kwa kweli watu walijitoa. Jamani, kumbe na sisi tukijitoa tunaweza fanya zaidi ya hii nyumba. Tunaweza fanya kitu kikubwa na zaidi kama tunakubali kujitoa kwa madhabahu. Lakini kitu kimoja tufanye nini? Tuwe na umoja. Mimi nashangaa mtu anaweza kuwa hapa iko napinga majengo. Banaweza mwambia tunataka jenga, anaenda na anaambia watu wengine basi jengi. Inaweza kuwa kilio na kusaga meno. Lakini tujenge, jina la Bwana libarikiwe. Na kitu cha kwanza tujengane kwanza sisi kwa sisi. Tusivunjane moyo jameni. Wewe uko kiungo pamoja na nini? Na mie. Mimi nakwambia nasema hivi ya kwamba kiungo sasa inatembea, unafika njia kama mtu alikuwa anavala lipapa na kwala, kidole ndio inalumia, lakini mwanapiga kelele ni kinywa. Ay ay ay, mimi nateseka. We kinywa basi wewe unalumia, si ni kidole uiachie amani. Lakini utaona macho nayo inaanza lia. Hii macho inalia juu ya nini? Juu mwenzake kiungo ameumizwa. Anaona damu pale pale anaanza lia, anasema no, kiungo kenzangu kinaumizwa. Na utaona vile vingine vinayala damu, na mwisho wanaanza kamata decision ya kwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu ni wa maana mwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nazungumza hapa na kiongozi, tuko nasema unaona hawa watu abapatane mu muziki juu bakurepete pamoja. Lakini bangerepete pamoja akose kanisa ingejazwa. Inoba mtu mwaende tena abafanyishe tena ma repetition iko pale, mnaambia tuko muibada tusifanya tena repetition. Ilibidi tu wakuye na baanze kuimba. Kwa sababu gani? Hawakukuwa pamoja. Lakini wangekuwa pamoja wameimba vizuri. Haleluya. Kama leo tunabarikiwa ni kwa sababu mko mlipiga ngoma, mko mlipiga sente, mko mliimba kama soprano, tenor, tunachanga zile masauti na jina la Bwana linabarikiwa. Hakuna mtu anaweza kuendelea yeye peke yake. Usijidanganye. Mtu mwenye ana ushirika na mwingine ni maskini, muba maskini wote. Una kama hata kwenda kujisha pilipili kuirangura kituku, inaomba kwenda mtu mwenye atakusaidia kwenda kuiuza. Ukaiuza utaiuza mbaya. Inaomba ulize yule mama unauza yeye, unauzishaka yeye, akupatie mashauri juu uzishe. Sasa kama huna umoja na yeye, jameni, utakufa maskini. Kama tunataka tuendelee mbele Hermoni, tushikane mkono kwa mkono. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashirikishana kwa mambo ya kiroho. Mimi nafika hapa, mimi nahubiri. Mimi nilikuwa kunyumba, nilikosa nihubiri nini? Nililala nyuma. Madame ananiuliza ni nini? Mimi namwambia mara hiyo mimi nahubiraka si wewe ndahubiri leo. Mchungaji alisema tuhubiri juu ya hii teme, lakini mie inanikosa. Paka hapa nilikuwa asubuhi nilimkutana mwalimu mule, nahangaika. Nahangaika. Kama Mungu ananipatia mimi uwezo wa kuhubiri, si mnabarikiwa? Eske hamkusinzia? Si nyinyi mlisinzia? Mimi sikusinzia. Lakini kwa sababu tuko mwili mmoja mnabarikiwa pamoja. Juu mahubiri mbele ibabariki lifali mfarifeni nini? Inaomba nibariki kwanza. Haleluya. Huyu anaimbisha chorus hapa. Si tunabarikiwa, eske mlifanya repetition na yeye? Si tunabarikiwa pamoja na yeye. Mungu ambariki na yeye angeimbisha na sisi tumuitikie, eske angebarikiwa? Angebarikiwa yeye kama tumuitikie. Si naomba tumuitikie juu jina la Bwana lipewe sifa. Sasa wewe unajitenga tenga juu ya nini? Eske ulicheza juu uko na madolari? Ulicheza juu uko tajiri uko na kitu. Si Mungu anakupatia tu furaha juu ya mtu mmoja mwenye alijawa Roho Mtakatifu akaimbisha. Sana imbisha na wewe unapokea utukufu. Lakini mko watu wengine wanataka wajitenge na mwili wa Kristo. Wanapenda waende mbali na mwili wa Kristo. Jameni, Biblia inasema hivi ya kwamba mtu akikwambia uache Mungu, uko wa kwanza kumpiga majiwe. Kisha wengine nao wakiwa fanya nini? Bamuongezee majiwe.
Mtu akikudanganya toka mkorale, kwa kwanza kumpiga majiwe. Na wengine ba mkorale bafanye nini? Bampige majiwe. Mtu akikwambia acha utumishi, uwe wa kwanza kumpiga. Na wengine bamfanye nini? Bampige majiwe. Jamani, tutaendelea kutumikia Mungu na tutamtumikia Mungu nafasi Mungu alituitia. Mimi iko kilio sana mimi mtu asikia sema nishaenda nafasi mwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Baba baseme tu pastor, ule pastor Amini alikuwa kwa Hermoni. Aishaenda nafasi mwa hivi. Akose mimi ndio nasikia haya. Tena kule kwa tunaendaka batusaidie na kitu, sie ndio bana tu. Imagine mtu yuko na kanisa ya miaka 10, sasa mie pastor mimi nakuya pale, ananiambia pastor unakuya tunakupatia wewe ndio utakuwa mchungaji wa ile quartier ya kule hivi. Asa alinifundisha nini? Si benye ndamfundisha ni benye mimi nilijifunzia hapa. Si benye nilitosha hapa. Atakuwa aliniongezea nini? Hakuna. Mtu asikudanganye, chakula ya uzima iko hapa. Na tuko bandugu, kama mimi nafanya kibaya, si unaniambia tu. Lakini tunafanya nini? Tunaendelea, tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu afanye kazi yake sawa sawa na wito ambao Mungu amemuitia. Mwachie mchungaji kazi yake, na sisi pastor mtuachie. Na sisi baimbaji hatutabaingilia. Mimi naimbaka, mimi nasema nisiingililie baimbaji. Muimbe na mimi nitakuwa wangu pastor. Haleluya. Bashemasi mfanye mpange watu bien, ile ni vyenu. Mimi siwezi viweza. Sasa wewe uvifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Juu hii kanisa ikakuwa ya bashemasi tu, haiwezi endelea. Mimi nikakuwa ya bahubiri tu, kama si wote tunakuwa bashefu mwa hii kanisa, nani ataongoza mwingine? Inaomba ukue shefu na wengine basikie kutii shefu na kila kitu kinatembea mzuri. Lakini si wote tukikuwa bashefu, kanisa litaendelea. Haleluya. Lakini naomba shefu apatane na wenye anaongoza, wenye wanaongoza wapatane na wengine, tuungane, kila mtu alete ile yenye Mungu alimpatia. Haleluya. Mimi nakuwa mimi nazungumza hivi wandugu. Kama mtu iko tajiri yeye peke, maana ile jamaa iko maskini. Kila mtu iko na utajiri Mungu alimtia kamo. Sasa kila mtu ile utajiri yake anaileta kwa ajili ya jengo la mwili wa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile ni unaleta inajenga mwili wa Kristo. Kipawa Mungu alikupatia. Kama Mungu na kipawa ya unabii, tabiri hapa, jina la Bwana libariki. Lakini ukishapata tu kipawa unaanza oneshewa, unafungula kachumba maombi kule nje. Sasa suna tufanya sisi tukue maskini. Tuko na chunga Mungu aseme muwe tusikie ujumbe kutoka kwa Mungu. Mimi juu Mungu amekujaliwa kuona, unaenda nafasi nyingine. Mungu anakujaliwa unakuwa mhubiri wa kabambi. Sio lakini sio tufundishe. Huko mwalimu unapata kipawa cha walimu. Si tuikale pale tufundishiwe. Lakini ukienda mwili wa Kristo unafanya nini? Unapata matatizo. Tubakie pamoja. Mungu anakujalia tu unaanza imba pia unakimbia korale. Ile korale itendea yeye. Na unasababu kama ulianza imba pia mwa hii korale tu. Hii korale ndio ilikulea na lolo sauti yako. Unaanza imba unakimbia kanisa. Unasababu kama hii korale ndio ilikuchunga tu juu uimbe bien. Mais tunayuana. Bwana Yesu asifiwe. Ulize batumishi hapa tulikuwa naingia kama tunavala mapapa. Kuvala kiato ilikuwa problem. Sasa unavala kiato unakimbia Hermoni. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa hapa asubuhi kupata lipapa ni shida. Sasa leo tuko na Jona mkio unakutana ulitakata, ulipakala hata mafuta. Una kama zamani tulikuwa na shauri ya dada yetu hapa mkorali, chamusha tama wesa ikambili kisha utupe amo kama mbegu. Utupe mbegu kisha ujipakale. Mimi leo kuanza pakala ku glycerine, si jina la Bwana libarikiwe. Sasa unataka kimbia Mungu juu alikupatia glycerine. Sasa atakupatia ile ingine ya nani? Ile ingine ya bien, si njoo itakuwa makosa. Jameni, bakia hapa. Haleluya. Hapa hapa njoo kwenu. Hapa njoo kwenu, usikimbie juu ya magumu. Haleluya. Nilikuwa nataka tu nimalize. Kitu ya kwanza walifanya, waliishi katika umoja. Kitu ya pili wakafanya nini? Wakajenga madhabahu. Kitu ya tatu wakajitoa. Mwisraeli mmoja alikuwa fundisha hapa, iko juif moya alikuwa mhubiri. Anasema wakati walikuwa wanajenga nyumba kule kwao, bazazi yao walikuwa wanawaelezea. Anasema walikuwa wanakamata wanaleta maharagi, banaleta kule fasi ya majengo. Asema akirudia ile saki yenye balitosha kwa maharagi banakutana tena ilifanya nini? Iliala.
Asi watu wakaanza toa toa, asi mpaka sasa fundi wakasema stop stop. Vitu vilishakuwa mingi, msilete vingine. Kwa sababu walitoa. Alitaka kufundisha nini? Mtu akitoa juu ya jengo la Mungu hawezi kupungukiwa. Hawezi kupungukiwa. Mtu asikudanganye. Tuko na fiche hapa. Toa juu ya fiche, hautapungukiwa. Batu mingi walidanganya. Sasa mchungaji anasema hapa mwenye ana fiche hata kwa mtumishi. Unaona mtu anakamata 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, 1200 par an. Unajiloga. Una sadaka ya mtu inamfananaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tu niite huyu mama. Mama kuya. Mama kuya. Huyu mama sana vala bien. Ngoni ya bei. Kisha kufisha lipa 1200. Est-ce qu'il iko tu bien? Anaonekana nje ni tajiri lakini ni maskini. Mtu hawezi vala nguo ya plus ya 100, 200 dollars kisha kufisha anatoaka 1000 francs. Mama siwe kama nakosea. Sadaka ya mtu inamfananaka jameni. Kama mimi niko hapa wananiona hivi. Unasi tuko na bahati, kama ni bahati mbaya kama ni nini, mimi na Piti tunavimba sana. Sasa watu wanatuona makoti basi ya. Hapa ni mabose tu. Lakini tufunike ile bubosi ya Piti, usitoe 1000 francs. Haleluya. Baimbai waliwapatia mafishi, angalia, angalia. Uko unasema kufishe niandike yako hata. Nijengee Mungu hata $100 man. Nijengee Mungu. Hii tunajenga hapa haiko ya mtu, ni ya Mungu. Hakuna mtu anaweza jipiga kifua, oh mimi nilijenga, hapana. Tulikuwa na mama diakonesi hapa, kulikuwa shimu ya kabambi. Ule mama tulipatia ruhusa ya kusomba majiwe mu aeroport. Alisombaka zaidi ya makamio. Anatiaka pale. Unaona anabeba bimajiwe na mwanga hapa. Anabeba bimajiwe na mwanga hapa. Tulijenga katika umoja na hii kanisa ikayala. Kumbi tunaweza tena kujenga zaidi ya hii kanisa. Acha Mungu atusaidie utukufu wa pili wa hii kanisa ikuwe wakabambi zaidi ya wa kwanza. Na mimi nakuelezea, tukiingia mnyumba ya mzuri maisha itabadilika. Hatuwezi ingia mnyumba ya bajenu. Mujikaze mumulungie mkanisa ya bien, ya propre. Mimi nakuwa nashukuru hapa mama wanakoropa hapa, nilikuwa nasema busiku. Hapa mama wanakoropa simenye na bomoka bomoka hapa. Beba wanakoropa tu. Mungu situjalie banze koropa makaro. Bakorope mnyumba moya mzuri. Na jameni, unaona mtu akihamia mnyumba ya mpya vitu vinabadilikaka. Batoto wanaanza sema français. Unaona tu batoto sio wanaingia mnyumba ya makaro ya bien, bana changer Kiswahili. Ni français, banasema mama habari habari ingine ingine tu vitu vinabadilika. Siku niliingia mnyumba ya mpya, asubuhi nilikuwa mimi nalamuka, mimi nashtuka, mimi nawaza niko kwa watu. Kumbe niko mwangu. Basi tulikuwa na konga katala hivi, mimi unaona tala lutala njo lunawaka. Kama ulisababu kuizimisha usiku, kishituka unajiuliza bali ni kidnape, niko wapi? Kumbe uko mwako. Nataka Mungu akushangaze katika jina la Yesu. Mungu akubadilishie maisha. Mungu akutendee mema. Lakini kitu kimoja, simama na ufanye nini? Na ujenge. Haleluya. Usiogope basi kama tunajenga na Mungu. Biblia inasema tuko wafanya kazi pamoja na Mungu. Tunaogopa nini? Na mwenye tuko tunafanya kazi ndio mwenye tuko tunajengea. Tutakuwa na boga ya nini? Kitu kimoja fanya nini? Tuwe na umoja jameni. Haleluya. Mwenye yuko mkubwa tunahitaji ukubwa wake, mdogo tunahitaji udogo yake. Ile 1000 francs yako tuko nao besoin. Ile 500 francs yako tuko nao besoin. Toa ile yenye Mungu atakupatia juu ya jengo la kanisa. Lakini usitoe saa mwenye uko unajitoa kwa miali, hapana. Toa saa mwenye uko unatolea Bwana wa mabwana, utolee saa mwenye uko unatolea Mungu. Na kitu mmoja nataka kushauria, tutolee Mungu juu atupatie. Tunamtolea juu alitupenda. Juu alifanya nini? Alitupenda. Mimi niko na marafiki yangu hapa mwa quartier, mimi nabayua. Bali shazeeka kunishinda. Shetani alibapiga na sapilo. Ukimuona unajiuliza eske huyu abampige fimbo. Hawezi ona fimbo wanampigaka. Mimi ukimuona unaona alipigwaka, unashangala. Alitumia vipande na vikamuregeza akakuwa kipande. Sasa mimi niko natembea, watu wananiambia bonjour pasteur, bonjour. Mimi sina franga, mimi bananiheshimiaka. Hata wale mabose nilitumikiaka bakaniita wananitaka, pasteur habari.
Habari siku mingi pastor. Basi jina la Bwana libarikiwe. Na mimi wanaanza niheshimia kwa pastor. Tunapata heshima kwa sababu gani? Tunambeba Kristo. Tuko na Kristo ndio maana tuko na heshima. Unajua wakati ile punda ilikuwa inafungiwa haikukuwa na heshima. Ilikuwa inaikala pale kwa inakoyolaka, pale kwa inafanya choo kubwa. Lakini sasa Yesu aliita tu akaipanda hako. Ba mama wakatosha masipere. Banaanza tandika masipere. Balitandika masipere juu ya nini? Ilikuwa inabeba. Basi Yesu alitembelea masipere? Hapana, ni ile punda ndio ilikuwa inatembelea. Sisi tunatembelea utukufu kwa sababu tunambeba nani? Jamani, imba na unabeba Yesu. Usiimbe tu watu wakuone, lakini imba na Yesu yuko pale. Hubiri na Yesu yuko pale. Fanya kazi ya ushemasi na Yesu yuko pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiifanya utaona utukufu wa Mungu. Ukiifanya utaona Mungu anatukuzwa. Lakini tuifanye katika umoja, tukimjengea Mungu madhabahu na kila mtu akiingia katika kazi. Acha tumalizie hapa. Usijibanie na kipawa yenye uko nayo. Kilete humu Hermoni. Bwana Yesu asifiwe. Imba kama unaimba bien, kwa utuimbie hapa. Mimi nataka imbia. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakuwa uko na kipawa ya kuponyesha magonjwa, si magonjwa biko humu, kuya uponyeshe magonjwa. Kama uko na kipawa ya hekima, sikia ulete mahekima. Mabu nyumba iko na bomoka, ukiwa ushaurie na hekima yako ba nyumba ujenge. Kama Mungu alikupatia karama, uitumie kwa ajili ya jengo la mwili wa Kristo. Hakuna mwenye banafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Eske mkorale mama mwanayeimba mnamfukuzaga? Kama mama unayeimba, korali ya mama iko hapa. Kuya uimbe. Unajua mtu mmoja jina lake Mailosi anasema aseme butajiri mkubwa yenye iko kudunia na kwa makaburi. Juu kule mko watu walikufaka na bakuimba nyimbo ze Mungu alibatia moyo. Mko mahubiri ze zinalala pale vitabu vyenye vikuandikiwaka. Injo occasion huko hapa kuya uimbe, kuya uhubiri, fanya kazi ya Mungu ile yenye Mungu alikuitia uifanye ili jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ujenge madhabahu ya Bwana. Mambo mengine tutaizungumzia baadaye, leo ni Dimanche. Nataka tu ile kama tuko pamoja tunamletea Mungu utukufu. Kwa maana maombi ya Mungu inakubaliwa. Maombi ya Yesu Kristo ile alisema kwa wa umoja inakubaliwa. Wakati tunakuwa katika umoja pale ndio tunaona Mungu yeye mwenyewe anashuka anakaa katikati yetu. Wakati tuko na umoja ndipo tutaona mambo yote yanatembea sawa na Mungu anapewa sifa. Ndio maana kwa leo tumalizie hapa, tushirikishane Mungu. Haiko tu vya kiroho, hata vya kivitu. Haleluya. Kama tuko na umoja, usime mwenzako bugali. Kama Mungu alikubariki na mwenzako akupata, umpatie. Una mtu anaweza kukutembelea kumbe hana kitu. Kama Mungu alikupatia mkungu ya kisamunyo, akitaka aenda mtoshia hata chanjo mbili. Biblia inasema mataifa watakapoona tu ile hata tuwahubiri batatukuza jina la Bwana. Lakini uko Mkristo mchoyo wa grave, hauye kutolea hata mwingine, hauye kumsaidia. Eske si ni furaha tukiona shemasi anatembea anavala bien? Sasa tuone tu shemasi alisha hii siku ya vivala yake, si zamani tulikuwa na vivala. Unaona zamani sie tulikuwa na kuwaka pale mkasoko, tulikuwa na kilima moja hivi unatia yako kipande ya bido, kisha munaikala bana kusukuma hivi. Utarudia huku kote kuko matala. Sasa pinisio banakuletea lungine lukinyotere banakutilia. Kilote ni ya mweupe meme banakutilia lukilaka lwa rouge. Unapita watu wote biko wanaona tuki. Sasa tuone tu shemasi iko napita hapa na kinyotere iko hapa. Si ni haya kwa Hermoni. Mgeni ataingia hapa na sasa ya ona shemasi. Mimi kama uko na pantalo tatu patia shemasi. Kama uko na nguo kikwembe ya bie mama mwa mjana anateseka, mpe kikwembe. Kama unaona huyu mwenzako, Bwana Yesu asifiwe. Si tulifundisha Golgotha ya zamani, watu walikuwa na gabulana mafuta. Mtu anauza mafuta wanaichanga na mai, wanaichanga na citron na vitu vya tena. Kisha wanaitia inakuwa ya mingi, aliuza kachupa kisha unakuwa luchupa lwa hivi. Kisha anaanza gabulia mwenzake, na wewe yako hii, na wewe wako hii. Haleluya. Banaifanya kwa ushirika. Haleluya. Watu wanaikaa pamoja katika ushirika. Unaona kila mtu anafurahia mwingine ushirika. Siku moja tulikuwa tunaomba hapa, dada mwana anasema mimi siko mimi nakuya omba, juu mimi sina kitambala. Ile siku kumaombi alirudia na vitambala 10.
Asemi siku hiyo maombi basi ndakuya yena mimi sina kitambala. Niliona tu dada moya kamata kitambala. Mwingine akasema niko na vitano ndakupa vitatu. Mwingine yenjo akakuwa na vitambala kushinda watu. Make muhitaji akakuwa na vitambala kushinda wenye vitambala. Bakamupa mabitambala mabitambala. Mama wale safiri hapa iko nenda Rutshuru tuko maombi na kisha anasema tunatenda mimi nataka safiri. Mimi sina ticket. Mlikuwa garsomo moya hivi. Alikuwa kayeke yeye ni nani anaenda kule nani akanambia gari yangu itasafiri utaenda mugari. Basi atenda mugari bila mkati, tulimtolea mikati hapa. Mama akasema akakosa kwenye ataweka mikati. Akajisikia iko pamoja na watoto wa Mungu. Mwimbaji wa nyimbo za wokovu anasema hivi 16, ni heri kuona ndugu njiani pa kwenda mbingu. Ase kushirikiana kwa ndugu kuna burudisha moyo. Lakini leo kwa sababu shetani ameleta machafuko, pale ukutanane na ndugu wamo ukutanane na ndera amwe. Mkiachana atakuteta na kusengenya, atakupiga majiwe unashangala. Ijapokuwa ni heri kukutanana na ndugu. Zamani ulikuwa unatembelea ndugu, unaona anataka kupatia vyote vyenye iko navyo. Ikala pale. Tulikuwa na dada yetu moja hapa hivi, alikuwa anapata shida, tukimtembelea na mboga ya babake anatupatia hayo. Babake anakuja anamwambia, si wale watumishi wa mkanisa tu walipita hapa wakakula mboga yote. Usikuwa unacheza, mimi siko mtumishi mkanisa yenu. Anasikia hapana kila kitu yote. Lakini leo utaenda tembelea mtu namna gani? Bwana shetani ameingiza watu wanaogopana. Huko unapatia mtu hata chakula anakuambia, niko mu mafungo hii siku, ijapokuwa haiko hata mafungo. Anaogopa wasimkorogee. Watu wanaogopana, ijapokuwa tunapasha ishi katika umoja. Jina la Bwana libarikiwe. Tunafika kwa huyu mama, Biblia inasema hivi, aseme kwa wale wanaokoka kila siku kwao ni fete. Tunafika tunafete hapa maragi na bugali, tunafika pale samaki, tunafika kule tunakutana nyama, kila mtu kwa uwezo wake. Hakuna mwiko na bezo ya kitu. Ana kama nikipita hapa ndakutana ndugu katika Kristo. Nikirudia hivi ndakutana ndugu katika Kristo, na jina la Bwana libarikiwe na kazi ya Bwana inapanda juu. Jamani, tuishi katika umoja na Mungu atatubariki. Mungu atubariki katika jina la Yesu. Amen. Amen.